Ya maji mengi ulikuwa nasi, upepo wa kisulisuli ulikuwa nasi.
Na mtazamaji wetu wa SCTV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ndipo katika eneo la Tunduma, ni mji maarufu kabisa katika taifa hili la Tanzania, hapa mpakani kabisa mwa Zambia. Na hapa ndipo katika jimbo la Songwe Magharibi, jimbo ambalo liko chini ya mchungaji na askofu Eliud Kalinga. Na hapa ndipo katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Bonde la Baraka lililopo katika eneo hili la Sichembe. Lakini pia mchungaji kiongozi wa kanisa hili naye anafahamika kwa jina la Sichembe. Hapa ndipo linapofanyika kongamano maalum la wachungaji ambalo linafanyika katika kanisa hili la TAG hapa Bonde la Baraka. Ni kufahamisha tu kwamba SCTV tuko mahali hapa kuhakikisha tunakufahamisha yale yote ambayo yatajiri kutoka katika eneo hili la kanisa hili la hapa TAG Bonde la Baraka katika mji huu wa Tunduma mkoani Songwe katika wilaya ya Momba. Tafadhali sana fuatana nasi katika matukio mbalimbali yatakayokuijia kutoka katika eneo hili la hapa Tunduma katika mkoa huu wa Songwe. Mimi ni Samuel Thomas. Tafadhali fuatana nasi.
Elisha akafika Gilgali, kulikuwa na njaa katika nchi, nao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Elisha akafika Gilgali, kulikuwa na njaa katika nchi, nao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Akamwambia mtumishi wake, bandika sufuria kubwa wapikie manabii. Na mmoja wao akaenda kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akaja akayapasua pasua, akayapika, maana hawakuyajua. Hey, hey. Akamwambia mtumishi wake, bandika sufuria kubwa wapikie manabii. Na mmoja wao akaenda kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akaja akayapasua pasua, akayapika, maana hawakuyajua. Hey, hey, hey. Matango watu, na kumbe yalikuwa wakapiga
Yalipoiva wakawapakulia
matango watu, na kumbe yalikuwa wakapiga.
Mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu tusaidie. Mauti imo kwenye nyumba za ibada, e Mungu tusaidie. Mauti imo Mtu wa Mungu tusaidie. Mauti imo kwenye nyumba za ibada. E Mungu tusaidie.
Wameibuka manabii wengi waongo, wanadanganya watu kwa mafundisho yao. Wameibuka manabii wengi waongo, wanadanganya watu kwa mafundisho yao. Watu wengi wamepotea mama, wamefuata njia nyingine baba. Watu wengi wamepotea mama, wamefuata njia nyingine baba. Mauti
Mauti imo sufuriani.
Mtu wa Mungu tusaidie.
Mauti imo kwenye nyumba za ibada.
Mauti Mungu Baba tusaidie.
Yesu alisema watakuja manabii wengi wa uongo, tena wengi wao watatoka miongoni mwenu. Yesu alisema watakuja manabii wengi wa uongo, tena wengi wao watatoka miongoni mwenu. Watatokea na mayesu wa uongo, watadanganya watu wengi. Watatokea na makristo wa uongo, watadanganya watu wengi.
Mauti imo sufuriani.
Mtu wa Mungu tusaidie.
Mtu wa Mungu tusaidie.
Mauti
Mauti imo kwenye nyumba za ibada.
Mungu Baba tunahitaji utusaidie watoto wako Bwana. Usitafute miujiza utapotea we. Sihami makanisa utapotea baba. Usitafute miujiza utapotea we. Sihami makanisa utapotea mama. Utalishwa matango mwitu baba, utapoteza wokovu wako. Yeah. Siku hizi ni za hatari pendwa, utapoteza wokovu wako. Yeah.
Mauti imo sufuriani.
Mtu wa Mungu, oh mauti.
Mtu wa Mungu tusaidie. Mauti imo kwenye nyumba za ibada.
Jehova, tunahitaji utusaidie Baba.
Mungu tusaidie.
Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho zilizonenwa na Yesu. Wapo manabii wa uongo na mitume wa uongo, wanafanya miujiza mingi sana, tena miujiza yao inafanana na ile ya kweli. Usijenge imani yako kwenye miujiza, jenga imani yako kwenye neno la Mungu. Usitange tange ndugu, leo uko huku na kesho uko kule, kwa sababu ya njaa ya miujiza utapoteza wokovu wako wa thamani aliyougharamia Yesu. Yesu yu karibu kurudi ndugu, tunza wokovu wako usije ukaachwa. Oh, Yesu anarudi. Oh, mauti,
Mauti imo sufuriani.
mtu wa Mungu tusaidie.
Mtu wa Mungu tusaidie.
Mauti,
Mauti imo kwenye nyumba za ibada.
Mungu Baba tunahitaji utusaidie sisi na watoto wetu Bwana.
Mungu tusaidie.
Mauti,
Mauti imo sufuriani.
mtu wa Mungu tusaidie.
Mtu wa Mungu
Mauti
Mauti imo kwenye nyumba za ibada.
Mungu Baba tusaidie. Mauti
Mauti imo sufuriani.
Mtu wa
Mtu wa Mungu tusaidie.
Oh, mauti.
Mauti imo kwenye nyumba za ibada.
Jehova, tunahitaji utusaidie Bwana, maana ni siku za mwisho. Tutakwenda wapi sisi na watoto wetu? Kuna mambo ya ajabu yanaibuka, yanadanganya mioyo ya watu, wanapotea pasipo kutambua. Bwana utusaidie.